Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Baba ambaye kwa neema na rehema nyingi ametupa kibali tena kuonana asubuhi ya leo. Hakika Mungu ni mwaminifu, wema wake, rehema na fadhili zake juu ya maisha yetu ni mapya kila asubuhi, na uaminifu wake hauwezi kuelezewa kwa namna yote, kwa sababu Mungu ni mwema. Asubuhi ya leo, kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana tunapoianza asubuhi ya leo, ninaomba tuende pamoja tukaimbe wimbo wa Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, wimbo namba 9. Kwa ninaomba pamoja tufungue vitabu vyetu vya nyimbo na tuimbe pamoja wimbo namba 9. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na unapoimba maanisha ndio sauti yako ya kwanza kumwimbia Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujanja wetu, ushindi wetu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo kutupeleka mbele za Bwana, naomba tufungue tenzi Zaburi namba 88. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi namba 88. E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako. Maombi yangu yafike mbele zako. Uutegee ukelele wangu sikio lako. Maana nafsi yangu imeshiba taabu, na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja na washikao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama waliuawa walalao makaburini, au ambao wewe huwakumbuki tena. Wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Ghadhabu yako imenilemea, umenitesa kwa mawimbi yote yako yote. Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Jicho lako limefifia kwa ajili ya mateso. Bwana, nimekuinua kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu. Wafu je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama kukuhimidi? Fadhili zako zitasimuliwa kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu? Miujiza yako itajulikana gizani, au haki yako katika nchi ya usahaurifu? Lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi maombi yangu yatakuwasilia. Bwana, kwa nini kunitupa nafsi yangu na kunificha uso wangu? Nateswa mimi hata kufa tangu ujana. Nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika. Hasira zako kali zimepita juu yangu. Maogofu yako yameniangamiza. Yamenizunguka kama maji mchana kutwa. Yamenisonga yote pamoja. Mpenzi na rafiki umewatenga nami, nao wanijuao wamo gizani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Ukiangalia kwa makini Zaburi hii ni kama Bwana Yesu aliposema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona wakati mgumu wa mateso. Naomba ujue kitu kimoja, maisha yana wakati wa kwenda juu na wakati wa kwenda chini. Kuna wakati utakuwa juu ya mlima, kuna wakati utakuwa bondeni. Kuna wakati mambo yatakuwa mazuri sana, kuna wakati mambo yatakuwa sio mazuri. Yusufu alipoenda nchi ya Misri, miaka 7 ya kwanza kulikuwa na chakula. Miaka 7 iliyofuata ilikuwa nini? Njaa. Kitu kinachokuwa cha msingi ni kujipanga kwa wakati usiokuwa mzuri. Lazima ujue kama kuna wakati wa mavuno na wakati ambao usiokuwa na mavuno. Huwezi kuzuia wakati wa majira yake unaokuja. Ina maana wewe cha msingi ni kujipanga kwa ajili ya wakati unaokuja. Sasa hivi mvua inyeshi labda kwa wakati huu ndio yanaanza wakati mwingine. Lakini huwezi kulazimisha leo ukaenda kupanda mazao ukasema mvua itanyesha mazao yatakuwa. Hata umuombe Mungu kwa kufunga na kuomba kanisani ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema wazi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 kwamba kadri nchi idumupo, wakati wa kupanda na kuvuna, wakati wa mvua na kiangazi, wakati wa hari na swala, havitakoma. Kwa kuna vitu vimeshawekwa na Mungu tayari katika utaratibu wake. Na ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Kuna siku Jipange uwe na Mungu wakati uko chini. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Kuna wakati wa furaha na wakati wa msiba. Kuna wakati wa huzuni na wakati wa kucheka. Wakati wote Mungu atakuwa pamoja nawe na atakuvusha katika hilo. Kwa wakati kama huu ambao Daudi anaongelea, ni wakati ulikuwa mgumu. Ni wakati ambao ulikuwa huwezekani kwa namna yoyote kuweza kuvuka katika matatizo ambayo alikuwa anampata. Akiangalia kushoto haoni tumaini. Na naomba nikwambie, nilikuwa na nafasi fulani wakati fulani kwenye kazi fulani katika biashara na nini, na simu yangu ilikuwa busy kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kunitoa, pesa zikakimbia na mambo yakakimbia. Hata wale ambao walikuwa marafiki wakasema, ah, wewe bwana wetu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwapigia simu hawapokei. Kuna wakati watu wanakuacha, ila utashangaa Mungu akikupa tena neema ya kurudi juu. Wanadamu walipokuwa ajabu, asema namba yako nilipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza mtu alikuwa wapi? Kuna nini kilitokea? Kumbe ni majira, akaona aibu kuambatana na wewe. Na ndicho anachokiongelea mtumishi wa Mungu Daudi. Kuna wakati utapita, hata yule ndugu yako wa karibu atamuona. Lakini kitu ambacho kinatufundisha kimoja kikubwa, mtumaini Bwana nyakati na majira yote. Usiogope kitu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wakati na majira yote. Wakati una furaha sana, mwabudu Bwana. Wakati mshukuru Bwana, cheka, fanya sherehe. Lakini wakati pia una huzuni sana, endelea kumwabudu Bwana, cheka, furahi, mtegemee Mungu katika mambo yote. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira yote. Hatutaogopa ijapokuwa nchi itayumba. Lakini cha pili niliangalia, umesikia juzi kuhusu wale waliokuwa Kariakoo kule. Kulikuwa na watu 10 wamekaa kule kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wamesikiliza mitandao utaelewa haya mambo yanayokwenda. Ya Mungu wangu uko wapi? Niko peke yangu, hewa inaisha. Wamekaa usiku mzima tangu jana yake mnuka jengo. Unafikiria mazingira kama yale na mtu akaweza kupona kesho yake watu 10, ni neema ya Mungu, sio akili wala ujanja. Na siku zote unapokuwa unapata taarifa kama hizo, jifunze kuombea watu. Usijifunze tu kuangalia kama naye kama mtandao kama shabiki. Hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna jambo linahitaji kuomba, ombe, ombe Mungu asaidie uweze kuokolewa pia. Whether ameokoka hajaokoka, Mungu ataokoa. Lakini unamwona mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia Mungu, anaambia hivi, hivi Mungu, haya sawa, chukulia umenitesa, umenipa shida, nimelala. Huko kaburini nitakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kaburini nitainuka niseme Bwana namshuhudia matendo makubwa? Naambia haiwezekani. Kwa Mungu nisaidie, niponye sasa hivi ili nikitoka hapa nikafanye nini? Nikakutukuze. Ndicho anachomwambia Mungu. Na wewe jenga maisha yako, sema Baba, hivi nikipa hii ajali ambayo inatokea leo au mkosi, hivi nikifa alafu wote tutakosa. Anatengeneza hoja na Mungu, sio kwa kulalamika, ila kwa kumweleza Mungu kwamba sasa basi Mungu nisaidie niishi, ili ukinisaidia na kunibariki watu watakujua wewe. Na ndicho alichokisema Musa alipokuwa anaongea na Mungu. Mungu akasema nitaliangamiza taifa lote la nani? La Israeli. Musa akamwambia Mungu, Baba, hivi ukiwaangamiza watu watasema yule Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri aje waangamize wapi? Jangwani. Mungu akagairi. Kwa kuna wakati unapoona vita kali, muulize Mungu, mwambie Baba, nikiwa katika uzee nikapata badilika, nikapata baraka, nikapata neema, then what? Nisaidie kwenye ujana huu, nikipata baraka Bwana nitaenda kusimama kanisani kutukuza wewe. Nitaenda kuhubiri habari za Yesu kwa watu wakaweze kujua wewe. Kwa hiyo unapotengeneza hoja mbele za Mungu, ndio maana Isaya 41 inasema leteni hoja zilizo unapoenda na Mungu usiongee kama mjinga mjinga, anza kuwa na akili. Mwambie Mungu kile ambacho unakiona moyoni mwako, unaongea naye kama baba na rafiki yako. Haleluya. Huyu Mungu ni mzuri, Mungu wa majira na nyakati zote. Kwa hiyo tusimame tumwambie Baba asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya wema. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu mwacheni Baba, mwacheni Baba, aitwe Mungu, mwacheni Mungu, yeye anaweza, yeye anaokoa. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu, umetulinda, umetupigania. Tulipokuwa tumelala, Bwana, mkono wako umekuwa pamoja nasi, ukatuamsha asubuhi twende kwenye nyumba yako kuabudu. Tena Siku